Ukisoma kitabu kile cha Yohana 14 mstari wa 6, maandiko yanasema Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Hili neno lina maana gani kwa Mkristo au kwa mtu yeyote ambaye hajampokea Kristo? Hili neno linataka kukwambia kwamba ndani ya Kristo ndo una maisha, ndani ya Kristo ndo unaona njia, na ndani ya Kristo unaweza kuwa na uzima. Nje ya Kristo hakuna maisha, hakuna njia, hakuna uzima. Hili neno lina maana gani? Tunapomchagua Kristo, tukaishi maisha yanayompendeza Kristo, tukajitenga na uovu, ndipo tunaweza kuishi. Mtu anayetenda dhambi au anayefanya uovu, ina maana muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote, chochote kinaweza kumtokea na hana nguvu juu ya maadui, hana nguvu juu ya wachawi, hana nguvu juu ya magonjwa, hana nguvu juu ya mateso. Kwa hiyo Kristo ni mfumo wa maisha. Kristo ni machaguzi katika maisha. Kristo ni the way tunavyoishi katika haki na kweli. Lakini nje ya haki na kweli, nje ya upendo na amani, nje ya kuwaheshimu wengine na kuwasaidia wahitaji, ni nje ya Kristo. Lakini pia tunaweza tujifanye tunaishi hayo maisha ya upendo, lakini bado hatujampokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yaani hatujakubali neno na kuishi kama linavyosema. Kwa kumkubali Kristo, anaonekana kimasomo, kimafundisho kama mwili, lakini kimaisha ni kufata neno linavyosema. Tunapofata neno linavyosema, roho zetu zinahuishwa, miili yetu inahuishwa, akili zetu zinahuishwa, ziendane na kutoharibika. Kwa hiyo katika Kristo kuna kutoharibika, kwa sababu tunashinda tamaa za mwili zinazotupelekea kwenye upotevu. Tunaweza kushinda zinaa, tunaweza kushinda masturbation, tunaweza kushinda pornography, tunaweza kushinda ulevi, uzinzi, usaliti, usaganaji. Tunaweza kushinda kila tabia yoyote ambayo inaweza kukupeleka kwenye uharibifu. Unaweza kushinda dhuluma, unaweza kushinda umbea, unaweza kushinda uongo. Maana hayo yote ni mitego itakayomfanya mwanadamu azidi kupotea, kushuka, kukosa thamani. Lakini pia unaweza kushinda woga au hofu katika Kristo, maana maneno ya Kristo ni roho tena ni uzima. Maneno ya Kristo yanatutia nguvu, na katika yeye tunakuwa viumbe vipya, na katika yeye tunashinda zaidi ya kushinda, na katika yeye ametutengenezea msaada ambaye ni Roho Mtakatifu, na akiwa ndani yetu, ina maana sisi ni viumbe vipya. Na katika Kristo tunakuwa viumbe vipya. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Maisha na safari ya mwanadamu, anapoelewa haya, anajua kwamba kuwa katika Kristo au kumwamini Kristo sio ishu ya kusema kwamba mimi nimefata mtu fulani. Hapana, ni ishu ya kufata neno, mfumo na lifestyle ya maisha ambayo inatokana na neno lililoandikwa kwenye Biblia, na neno lile linaleta mwanga, nuru na nguvu ndani yetu kupitia Roho ndani ya yale maneno. Maana maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima. Kwa tunapoyasoma kama kitabu cha Yohana 14, Yohana 6:63 inavyosema, maneno ya Mungu ni roho tena ni uzima, maneno ya Kristo ni roho tena na uzima. Yale maneno yanatengeneza roho zetu kubeba mfumo, platform na mwelekeo wa kile tunachokisoma kwenye Biblia. Hivyo tunabeba roho ile isiyoharibika, na ile roho inatutengenezea mawazo chanya na yasiyoharibika, na hapo ndipo tunakuwa na wokovu katika Kristo, tukiishi katika roho, lakini pia tukiongozwa na mawazo ya Kristo au mawazo ya Baba au nafsi ya Baba. Tunapoliamini neno, mwili wetu unabadilika, unamvaa Kristo ambalo ni neno. Roho zetu zinabadilika, zinavaa roho wa Mungu au roho wa Kristo ambayo ni maneno yale, lakini pia nafsi inabadilika kwa sababu tunabadilisha mtazamo kulingana na neno. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Amini neno, ishi neno, tenda neno, kubali kuongozwa na neno. Na hapo ukifanya hayo maneno yakawa ni roho, yakawa ni uzima, ndipo utaanza kuishi, utastawi na hakuna chochote cha kukuharibu hapa duniani. Wengi tunajifanya tumeokoka, tunajifanya tunamjua Kristo, lakini hatuishi kama neno linavyosema, au tunalikwepa, au hatukubali kuliamini kwamba linaweza kutubadilisha na kutengeneza roho. Hivyo tunazidi kuwa Wakristo tusio na matunda, tusiobadilika, tusio na matokeo. Nawapenda, zidi kufuatilia mafundisho haya. Mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Thank you.